Kutokana na shaka iliyotanda miongoni mwa Watanzania kuhusu uchimbaji wa madini ya uranium kuwa una madhara kwa binadamu, wito umetolewa kwa wananchi kutokuwa na mashaka na uchimbaji huo kwa kuwa si kweli kuwa una madhara kwa kiwango kinachoelezwa na baadhi ya taasisi. Wito huo umetolewa na mkurugenzi mkuu wa Tume ya Taifa ya Mionzi TAEC, Profesa Iddi Mkilaha, wakati akifunga mafunzo kwa wafanyakazi kutoka makampuni na taasisi zinazojishughulisha na masuala ya mionzi na mazingira nchini. Hewani tunaye Idi Uwesu kutoka Arusha. Idi Uwesu, habari za asubuhi.
Habari za asubuhi Marcus, ni njema kabisa hapa Arusha, sijui Mwanza mkoje huko?
Mwanza hali ya hewa ni burudani, kamvua mvua hapa na pale, basi walau mambo yanaenda vizuri. Arusha mambo yanaendaje hapo hali ya hewa sijui?
Hewa nzuri kidogo, na sisi jana hata mvua, kwa hiyo kidogo ile hali ya ubaridi ubaridi kwa hii asubuhi iko tofauti na mwanzo na siku za nyuma kidogo kulikuwa kuna joto joto limekuwa jingi sana.
Ya, tumeona hii habari kuhusiana na kuondolewa shaka kwa Tanzania kuhusiana na haya madini ya uranium.
Naam.
Hali ikoje kwa ujumla lakini Uwesu mpaka imetolewa taarifa hii?
Hii yote imekuja kutokana na kama taarifa ilivyosema kwamba kumekuwa na baadhi ya taasisi zingine za hapa nchini na hata za nje ya nchi zikiwa zikiendesha hizi taarifa kwamba uchimbaji na matumizi ya uranium ni hatari kwa afya za binadamu, ni hatari kwa afya za mimea na vitu vingine katika sehemu ambazo zitakuwa inachimbwa na pengine hata nchi nzima. Kwa hiyo Profesa Iddi Mkilaha yeye wakati akifunga hayo mafunzo kwa wafanyakazi ambao wanatoka katika taasisi na makampuni ambayo kwa namna moja ama nyingine yanakuwa yanajihusisha au yanakutana na matumizi ya mionzi. Kwa hiyo akatumia wakati huo kuwatoa hofu wa Tanzania kwamba